Shalom, shalom, shalom. Na kusalimia katika jina la Yesu. Anaongea ni Apostle Daniel Komanya wa huduma ya Lango la Washindi iliyoko wilaya Hai, Kilimanjaro. Nichukue nafasi kukualika kwenye ibada ya Jumapili, ibada ya matamko juu ya ardhi. Jambo moja unalopaswa kufanya kwenye ibada hii, chukua ardhi pale unapoishi, kwenye kiwanja cha kwako, pale unapojenga, njoo na hiyo ardhi. Tutakuwa na matamko juu ya ardhi yako. Mungu alipo ilaani nchi, ukisoma ile Mwanzo 3:17, Biblia inasema Mungu akamwambia Adam, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, utakula kwa jasho. Tunachokiona pale, Mungu hakumlaani Adam, lakini alilaani ardhi. Lakini kwa sababu Adam ni mtawala, Biblia inasema popote zitakapokanyaga nyayo za miguu yako, nimekupa kupamiliki kuwa pako. Kwa Mungu alitamka kwenye ardhi, aliachilia laana, alilaani nchi. Na Adamu alipoikanyaga nchi, ile nguvu ya laana ilimvaa, akaanza kutembea juu ya yale matamko. Yawezekana hata wewe mahali unapokaa kuna matamko yalitamkwa juu ya ardhi na wale waliotangulia, walioimiliki hiyo ardhi kwanza. Kuna matamko wametamka, waliwahi yatamka. Kuna mahali uliponunua kiwanja chako, unajenga nyumba imegoma kuisha, ni mwaka wa 3, wa 4, wa 5, wa 6, lakini kumbe source, kuna matamko yaliyoachiliwa kwenye ardhi, na matamko haya yamebeba nguvu ya laana. Kwa nichukue nafasi kukualika kwenye ibada ya Jumapili, ibada ya matamko, kuachilia matamko juu ya ardhi, kutengua kila matamko mabaya yaliyoachiliwa juu ya ardhi, mahali pale unapoishi, mahali pale unapokaa, hapo unapojenga, kwenye hicho kiwanja ulichokinunua, kwenye hiyo ardhi unayoilima, kuna nguvu ya matamko yakiachiliwa kwenye ardhi itasababisha uone mwanzo mpya, utalima na mazao yako yatatoka. Lakini kama ardhi ina lahana, haiwezi kukuzalia chochote. Ndio maana Mungu alimwambia Adam, nchi imelaaniwa kwa ajili yako. Kwa ina maana hata angelima kiasi gani, haisingemzalia vile ambavyo ingetakiwa hiwe, kwa sababu kwenye ardhi kulikuwa na nguvu ya maneno yaliyoachiliwa kwenye ardhi. Kwa Jumapili tuna ibada ya kuachilia matamko juu ya ardhi. Tutatamka mema juu ya ardhi yako, tutaitabiria ardhi, tutaitamkia mema, na kuanzia hapo mwanzo mpya utaanza kwenye hiyo ardhi ya kwako, kwenye hiyo ardhi ya kwako, kwenye hiyo nyumba unayokaa, hapo unapofanyia biashara, hapo unapofanyia kazi, kwenye hiyo ofisi uliyoajiriwa. Baada ya matamko, kuna mwanzo mpya utaanza kwako. Kuna kibali kipo utakipata kwenye hiyo ofisi katika jina la Yesu Kristo. Nichukue nafasi sasa nikualike katika ibada hiyo Jumapili. Huduma yetu iko Hai Kilimanjaro, Magadini, Mnara Voda. Nikukaribishe wao ambao umekuwa followers wa huduma ya Lango la Washindi Ministry. Karibu sana rafiki yangu, tu join pamoja. Wewe ulioko popote duniani, ulioko Tanzania, ulioko Kenya, ulioko Rwanda, ulioko Burundi, ulioko Malawi, ulioko Zimbabwe, unaweza join pamoja na sisi. Tutakuwa live kabisa kwenye page yetu ya Facebook ya huduma ya Lango la Washindi Ministry. Karibu, ibada itakuwa inaanza saa 3:30 na kuendelea. Karibu tu join pamoja. Hakuna umbali katika maombi. Inawezekana huko Kenya nguvu ya Mungu itakutembelea. Inawezekana huko Uganda nguvu ya Mungu itakutembelea. Inawezekana huko Marekani nguvu ya Mungu itakutembelea. Nikukaribishe sana, na ibada hii itabadilisha historia ya maisha yako. Kuna mambo mapya yataanza maishani mwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Karibu sana tu join pamoja. Amen.